Kufuatia ajali ya ndege ya shirika la AMREF iliyotokea Alhamisi alasiri katika eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu na kusababisha vifo vya watu sita, uchunguzi wa kina unaendelea kubaini chanzo halisi cha mkasa huo. Aidha, kifaa muhimu ndani ya ndege kinachotumika na marubani kurekodi mawasiliano maarufu black box hakijapatikana hadi sasa. Afisa mkuu mtendaji wa AMREF Stephen Gitau ametoa wito kwa yoyote aliyookota kifaa hicho kukikabidhi kwa mamlaka husika. Mwanahabari wetu Akida Kasim alikuwa katika eneo la mkasa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Simanzi na majonzi katika eneo la Mwihoko, Ruiru, kaunti ya Kiambu, baada ya ndege ya shirika la AMREF yenye nambari ya usajili 5YFDM kuanguka na kusababisha vifo vya watu sita. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Kiambu, Henry Wafula, waliopoteza maisha ni pamoja na rubani, afisa wa pili wa ndege, daktari na muuguzi waliokuwa ndani ya ndege hiyo, pamoja na baba na mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 3 waliokuwa ndani ya nyumba iliyoangukiwa na ndege hiyo.
The small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by AMREF to Somalia to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died.
Mama huyu aliyempoteza mumewe na mwanawe kwenye ajali hiyo alishindwa kustahimili uchungu wa kufiwa kwa ghafla. Walioshuhudia mkasa wa ajali hiyo wanasema ndege hiyo ilionekana ikitoa cheche na moshi angani kabla ya kuanguka, huku athari za mkasa huo zikiharibu makazi na kusababisha nyaya za umeme kuanguka na kuanzisha moto katika maeneo ya karibu.
Ndege lilipuka huko juu, we were just around, nilikuwa tu kwa ground tukitembea tembea, but we thank God kwa watu wa Mwihoko venye tumeungana sisi wote, even before ambulance wakuje, tumeungana, tumesaidiana, tukaangalia there is no body, no other body tumepata.
Kitu saa 7:35 ndio nilisikia impact. Nika assume like ni something tu imehappen, but in minutes nikaona moshi, watu wakikimbia, and then nikafika mahali janga ilikuwa imehappen.
Ni mwathiriwa, plot yangu iko next hii ya kanisa. Nimepata kuchomeka nyumba moja na line ya stima, but the best thing hakuna mtu ameumia kwa boma pahali. Kwa hiyo boma yangu ni nyumba tu na haikukuwa na mtu, lakini ilikuwa na vitu.
Afisa mtendaji mkuu wa AMREF Stephen Gitau alithibitisha mkasa huo na kueleza kuwa shirika hilo linaendelea kushirikiana kwa karibu na mamlaka za usafiri wa anga katika juhudi za uchunguzi. Aidha, amefafanua kuwa tayari wamewasiliana na jamaa wa waathiriwa na kutoa usaidizi unaohitajika.
We've made arrangements for counseling for all involved, so let's just respect that for now. So yeah. And the crew are very experienced crew. It's not their first time in that aircraft. They've done missions all over the world. So we really don't know what happened at this point, and we'll get to know more.
Serikali kupitia idara husika imetoa wito kwa wananchi wote waliochukua vipande vyovyote vya ndege hiyo, hususan kifaa cha kurekodi mawasiliano maarufu kama black box, kukikabidhi mara moja kwa mamlaka za uchunguzi. Ni mkasa wa kusikitisha uliozua maswali chungu nzima kuhusu usalama wa safari za angani, huku wakazi wa Mwihoko wakijawa na matumaini kuwa uchunguzi wa kina utatolewa kuhusiana na mkasa huu. Akida Kasim, KTN, kutoka eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu.
Shukran sana Akida Kasim kwa taarifa hiyo na